Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Hello everyone, karibu kwenye By the Way. Karibu tuyazungumze yale ambayo yanaendelea hapa nyumbani kwetu Tanzania, kwenye sekta ya mapenzi, kwenye kijamii, uchumi. Leo tunaijadili hapa hapa kupitia By the Way. Hii ndio sehemu pekee unaweza kufahamu vinavyoendelea mjini, alafu tunapata muda wa kuketi na kuvidadavua. Kuna mimi Justo Julius, Raymond Elias pamoja na George. Tutakuwa humu ndani leo hii kuhakikisha By the Way inakuwa ya moto na unapata kile ambacho unakistahili. Kama kawaida, utakuwa na segmenti tatu ambazo zinapewa nguvu na PMBet. Promotion ya Super Royal Sport, msimu wake wa pili, tuseme ni hivi, tunasema ni msimu.
Ya, ni msimu.
Huu ni msimu mpya, lakini ni gari la pili, si ndio?
Yeah, ni msimu.
Ndio linatoka.
Ni msimu wa pili.
Okay, sawa. Kwa hiyo msimu wake wa pili, gari lake la pili linatoka tarehe 31 Ijumaa hii, yani Ijumaa hii zimesalia siku mbili pekee, tarehe 31 gari inatoka. Unalipataje hili gari? Ni kuendelea kubashiri kupitia PMBet. Katengeneze mkeka wako, kacheze na mechi zile ambazo unajua leo kuna sehemu kunapigika, kwa hiyo nenda kabashiri. Alafu kwa yule ambaye atakuwa amevuna pointi nyingi zaidi katika wale washindi 100 wanachukuliwa washindi 30 kwenye wiki hizi nne ambazo promotion hii inakuwa imechezeshwa. Na promotion hii imechezeshwa wiki nne kutokana na kwamba ligi hapa kuna ligi nyingi ambazo zinatamatika wiki hii hapa. Kwa hiyo tumeona kuna kila sababu ya kuifanya hapa gari hili litoke kwenye wiki hii ya mwisho ambapo ligi nyingi zinatamatika. Kwa hiyo hakikisha kama bado pointi zako zinalegalega wiki hii, nenda kabashiri kwa wingi, nenda kazitafute pointi ili uweze kuingia kwenye leaderboard, na mwisho wa siku huwezi jua bahati inaweza kuwa kwako, kwa sababu ya magari hayaendi kwa kuku wala kwa mbwa, yanaenda kwa binadamu. Sasa binadamu na wewe ni mmoja wao binadamu. Hakikisha ID namba inakuwepo pale kwenye leaderboard ya Super Royal Sport. Kabashiri kupitia pmbet.co.tz. Leo hii tuna segmenti tatu kama nilivyosema kawaida. Moja kwa moja basi twende tukaanze kwenye segmenti yetu ya kwanza yanayoenda. Ni segmenti ya kwanza, ni segmenti yanayoenda. Sasa actually kuna hii nyimbo ya Harmonize na Ibra. Hivi ni nyimbo ya Ibra kamshirikisha Harmonize au Harmonize kamshirikisha Ibra?
Ni Harmonize.
Ni Harmonize kamshirikisha Ibra. Nyimbo inaitwa Dharau. Video Vixen ndio Gigy Money ile, si ndio? Wanasema mi sipendi dharau.
Manyanyaso.
Na masimango hayapendi. Sasa kwenye kutokupenda masimango na manyanyaso na hizo dharau, kuna mstari Harmonize mle anasema heri ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Heri ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani.
Gari dagaa kwenye amani.
Kwanza watusamee bure, mi naomba niseme huu ni msemo ambao umetumika na unatumika sasa hivi, lakini haimaanishi kwamba ugali dagaa sio nzuri.
Sio chakula kizuri.
Kuna watu ndio chakula chao pendwa hiki.
Ah, sure.
Hawezi kuambia kitu kwenye ugali dagaa, lakini sasa tukivilevo, Tukiweka kwenye uzito, hata gharama ya kununua hivi vitu ni vitu viwili tofauti. Utamu, watu wengi wanapendelea wali nyama. Ukiacha hii asilimia 0.0005 wanaopenda ugali dagaa. Naamini kuna watu kama kina Visa ni hapo lazima waingie kwenye hilo kundi la ugali dagaa. Lakini actually Harmonize alichokuwa anakimaanisha kwenye hii kauli ni kwamba ni heri uwe kwenye mahusiano ambayo financially mna struggle. Financially mna struggle, lakini mpo na amani, kuliko kuwa kwenye mahusiano ambayo financially Mko very comfortable, mna enjoy life, mna enjoy maisha, lakini kila siku vita.
Mna struggle.
Vita.
Kila siku masimango, kila siku manyanyaso, kila siku dharau.
Umeenda direct kwenye pointi kulingana na video ilivyo.
Eh? Mi nimeuchukulia msemo.
Alafu point of correction, wimbo ni wa Ibra bwana.
Wimbo ni wa Ibra, eh?
Ibra bwana ndo kamshirikisha Harmonize.
Okay.
Ha? Okay.
George.
Anze Mkongo kwanza, ya, inabidi uanze Mkongo.
Leo mnaanza na mimi.
George.
Mimi nilikuwa nikiangalia ile video, unaona Harmonize yupo kwenye gari na Gigy Money, ana mawazo, alafu tena Gigi anazidi kucomplain, anamtupia lawama. Unaona? Pengine vitu vingine amefanya hajafanya, alitakiwa pale anamshauri bwana mume wangu hivi na hivi, lakini anamtupia lawama. Kwa hiyo point uliyoongea Justa kwamba bora mapenzi ambayo hakuna kipato lakini mna struggle, una amani, una furaha na kidogo kinachopatikana kuliko kikubwa umeona lakini ni cha masimango.
Kwamba unakubaliana na Harmonize.
Nakubaliana na Harmonize. Japokuwa sasa hapo kwenye kukubaliana bwana, wanakwambia pesa ikikosekana kwenye mapenzi bwana ina affect vitu vingi sana.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo pengine Harmonize haja hit moja kwa moja kwenye pesa, pengine amehit kwenye mambo mengine pia kama support, kusikilizwa, umeona, kushauriana, pengine hajagusa kabisa kwenye pesa. Kwa sababu ukigusa kabisa kwenye pesa, I say hata mimi nitakomenti pesa ni muhimu kwenye mapenzi sana, sio kidogo. Unaona? Kwa hiyo
Lakini if you were to choose, ungechagua ugali dagaa.
hapana. Nitachagua wewe Masimango.
Ah?
Unajua mimi nasemaga bora ukae ulie kwenye Lamborghini, unaelewa eh?
Bora ule wali nyama vitani.
Unalia umeachwa kwenye Lamborghini kuliko huna Lamborghini lenyewe alafu nyumbani tena vita, unaona eh? Kwa hiyo yani unaumia mara mbili.
Iko pale pale. Sasa hapo yani ukiwa unaumia kwenye Lamborghini, yani ndo yani lazima ziwe option mbili. Ni aidha uchague.
Yaani umechangamka kwenye nyumba yako ya majani, yani una furaha ya kutosha, ama upo kwenye Lamborghini kila siku unalia, unadharauliwa, huna amani ya moyo.
Yani una furaha. Ehe.
Hapana. Tukizungumzia turudi kwenye hiyo kauli kama kauli. Maana naona hapa tunaenda mbali, kila mtu anatafsiri kwa maana yake.
Sisi ndo kwenye reality.
Bora walinyama, bora ugali dagaa kwenye amani kuliko walinyama vitani.
Kwenye amani. Vitani.
Hiyo kauli si tumeidescribe kulingana na wimbo na video ya wimbo tulivyoiona. Lakini hiyo kauli inaweza ikawa ina maana zaidi. Umeona? Kwa sababu hiyo kauli naamini inaendana na ile wanasema bora kidogo cha amani kuliko kingi cha masimango. Unaelewa eh? Kwa hiyo misemo kila mtu anaweza akaitafsiri kwa namna yake. Lakini na hiyo hiyo misemo inaweza ikabase kwenye maisha ya kawaida na inaweza pia ikabase kwenye mahusiano. Unaona? Kwa mfano unaweza kusema mimi nimekupa 10,000 leo au umenipa 10,000 alafu kesho ukatoka ukanitangaza. Na mimi naweza nikatumia hii kauli. Hayo sio mapenzi, lakini nimeitumia ile kauli kwa sababu umenisaidia alafu umenisimanga. Unaona eh?
Mimi I say, mimi jamani I say.
Kwa hiyo
Akusimange atakavyo, imradi akupe huba.
turudi kwenye kauli yetu alafu tuiunganishe na mahusiano sasa. Kauli ambayo umeongea Justa ni nzuri kweli, ni bora mahusiano ambayo yana amani, lakini hata kama hamna kikubwa lakini kile kidogo ambacho mnacho mnakifurahia.
Kinawapa furaha.
Mimi naisupport hiyo kauli.
Yeah.
Unaona? Naisupport hiyo kauli kwa sababu unajua tunatafuta pesa ili tuweze kufanya vile vitu vinavyo tupa sisi furaha au tunavyovipenda. Unaona? Kwa mfano wewe unapenda fashion, unasema natafuta sana hela ili nivae, nipendeze, unaona? Mimi napenda labda mpira, natafuta pesa ninunue vitu vya michezo au natafuta, kwa hiyo yani hata dhumuni la kutafuta pesa ni kufanya vile vile vitu ya kujifurahisha mwenyewe.
Kuwa na amani, yani kujifurahisha mwenyewe au watu wanaokuzunguka.
Kwa sasa ni kweli. Kwa sasa unakuta sasa kama tupo kwenye mahusiano alafu tuna kidogo, sawa, tunapata kidogo lakini bado tunafurahi, yani kile kidogo tunachopata tunafanyia vitu vyetu vya msingi na vinatupa furaha. It's better kuliko tupo kwenye mahusiano tunapata kikubwa lakini hatuna amani.
Well,
Unaona eh?
mi kwangu naamini hii kauli ukiitizama ina pande mbili, yani ina upande wa mwanaume na upande wa mwanamke.
Yeah.
Na mi naamini sana wanaume huwa tunafanya vyote kutafuta amani ya moyo, yani tunapenda kukaa ile sehemu ambayo tunakuwa respected, appreciated, na sehemu ambayo unaweza ukaita nyumbani.
Yeah.
Yaani ukienda nyumbani unajua pamoja na haya mazonge yote ambayo nimekutana nayo, nahitaji sehemu ambayo mimi naweza nikaenda kutulia na nikawa na amani.
Mhm.
Of course ukilinganisha na hii kauli, of course kama mwanaume mimi nitachagua sehemu ambayo nina amani ya moyo wangu na kidogo, lakini nikifika nyumbani mtu anaki appreciate, ukiachana kwa ki appreciate anani respect vya kutosha, lakini tuna amani, tuna furaha. Lakini kuliko nikawa na kingi ambacho yani kina masimango, nikifika nyumbani dharau za kutosha. Unajua katika kuna mtu aliwahi kuzungumza, ukitaka umteke mwanaume vilivyo, muoneshe appreciation. Yani appreciate kile anachokifanya, appreciate hustles ambazo anazipitia, lakini pia mpe amani. Mwanaume huwa anahangaika sana, ndio maana nasema mwanaume hata akiwa na wanawake watano, kuna yule mwanamke ambaye akifika nyumba, yani akiwa pale, yani this is home. Yani ana wanawake watano, ile amemuoa huyu mwanamke mmoja ambaye hata ufanyeje pale ndo anapotua, na yule ndo anayempa amani ya moyo, na yule ndo anayemappreciate, na yule ndo anayemfanya awe na amani. Kwa nafikiri kwa wanaume wengi tutachagua kuwa sehemu ambayo we appreciated, kuna amani ya kutosha, lakini pia kila kitu tunachofanya mtu anaona, anakiona na kukithamini. Lakini kwa upande wa hichi kizazi cha wanawake hawa toto za 2000,
Mm. Mm.
I say money matters a lot to them. Yani wao wanaamini pesa ni kila kitu. Yani pesa, yani bora mtu akufanyie chochote, hata akutemea mate usoni, lakini akupe pesa. Yani kuna wako desperate sana kupata pesa.
Mhm.
Mi nikupe tu mfano mfupi. Mi siamini kama sisi tunatoka kwenye familia ambazo bilioni 5 zipo nyumbani. Tunatoka kwenye familia za kawaida sana.
Mhm.
Lakini ukiangalia jinsi wazazi wetu ambavyo walikuwa wanaishi, jinsi ambavyo wana appreciate each other, yani pamoja na hichi kidogo ambacho wanacho, kwa sababu mimi naamini kwa Watanzania wengi pato letu ni la kawaida, lakini wazazi wengi wale wenye kawaida, jinsi ambavyo walikuwa na appreciate, na appreciate baba yenu, baba yenu ana appreciate mama yenu, amani iliyokuwa nayo naamini inanipa nguvu zaidi ya kuamini kwamba ukiwa na kidogo, ukipata mtu ambaye anakithamini ni bora kuliko ukiwa na kingi ambacho utampa atataka tena, au utampa atakwambia fanya hichi kingine, yani atakubadilishia tu ili mradi uonekane wewe unakosa au yeye ndo una masimango.
Kweli. Kweli.
Kwa kwangu, kwa wanaume wengi nafikiri watastand na kula ugali dagaa kwenye amani, lakini kwa wanawake wengi, sio wanawake tu, wale watoto wa 2000 watasimama na kwenye pesa. Lakini hawa wanaosimama kwenye pesa waga wakishafika miaka 27, 28, akishahudhuria harusi 9 mpaka 10, mtazamo unaanza kubadilika.
Mm.
Pesa inaachaga kuwa kila kitu, inaanzaga kupungua makali. Ukiwa na 22, pesa ndo kila kitu. 23, pesa ndo kila kitu. Kadri umri unavyozidi kwenda, kadri ambavyo unaanza kukutupa mkono, si tu huwa tunaita uokoaji, kumoa mwanamke mwenye miaka 29 na kuendelea.
Uzidi kutupa.
Ray, George, Ray, George, money is my happiness.
Yeah.
Money is my peace. Money is my strength. Money is my, I don't know.
Unajua, ngoja nikwambie kitu just.
I love money. I love having money. I enjoy having money.
No, hamna mtu ambaye enjoy kuwa na amani.
Money makes me feel like
Hamna mtu ambaye enjoy kutokuwa na amani just
Kuna kitu Ray amekiongea hapa kwamba mwanaume hata kama ana kidogo akienda sehemu akawa appreciated, alafu hata kama ana kingi akaenda sehemu akawa hayupo appreciated, aweza akastay kule ambapo wanatoa. Hii kauli, cha kwanza niwaambie tu kitu, unafahamu vipi kama nina kingi au nina kidogo? Yule unayemprovidea ana respond vipi kwenye kile unachoprovide?
Mhm.
Unaona? Okay, mimi naweza nikawa najua uwezo wangu mimi ni wa kawaida au mdogo, lakini kama ninayempa mimi anaridhika, unaona, ananimotivate, ananiambia bwana, hiki tutafute chengine zaidi. Umeona? As long as na fight kwa ajili yake, that's enough. Yani akinionyesha ile appreciation, yani nazidi kupata nguvu zaidi ya kutafuta more and more. Money ni kila kitu, I agree na wewe, lakini lazima ukumbuke kwamba hela, tulizungumzaga kipindi kilichopita kwamba hela ina solve 99% ya vitu, lakini kuna vitu pia havihitaji hela. Support haihitaji hela, Heshima haihitaji hela.
respect.
Na nakumbuka niliwahi kumsikilizaga huyu mwigizaji wa Bongo Movie Madebe, anakuambia ukinunua heshima kwa bei ya hari, ukinunua heshima kwa gharama utalipwa dharau. Kwa hiyo unaweza ukawa na hela, watu wakawa hawakuheshimu, wanakufia, wanakuogopa. Ile sio heshima. Alafu ukiwa down ndo unaona sasa unavyokuwa treated. So unasema mbona nilichokuwa
Well, mnajua nini? Mnajua nini? Kwa sababu umeona hichi kitu ambacho amekizungumza Ray?
Yani
Kwamba wanaume wengi mtastand na ugali dagaa kwenye amani.
sehemu ambayo there's peace.
Lakini wanawake wengi watastand na kwenye walinyama vitani.
Yeah, of course.
Do you think why?
Wanawake so, yani
Sasa ngoja mimi nikwambie kitu. Wewe umesema watoto 2000 hivi vidogo vidogo ndio vitachagua kwenye walinyama vitani.
Yani hichi kizazi hichi.
Sasa mimi nikwambie the reality ambayo ipo kwa wanawake. Watoto wadogo wengi au watoto 2000 ndio wapo tayari kuchagua mapenzi kuliko kitu chochote. Kwa sababu listen, kwa sababu bado experience yao haijawa kubwa.
How?
Lakini mishangazi, hey, my dear, kwa sababu tayari wao wamesha experience everything and almost, yani kila kitu wao wamesha experience.
Eh. Just
Alafu sasa unajua hakuna kitu kibaya kama kuna kitu mwanzo George alikizungumza, hakuna kitu kibaya kama yani kwenda na mtu ambaye hana pesa, alafu mwisho wa siku vile wewe kuwa naye bado haoni thamani yako. Kitu ambacho wanawake wengi tumeki experience kwenye mahusiano yetu. Yaani unakuwa na mtu ambaye hayuko vizuri kipesa. Sio kwamba ni hana pesa kabisa. Let's say labda ni mtu ambaye mahitaji yangu mimi tu, kuna baadhi ya mahitaji yangu hawezi kunitimizia. Lakini kwa sababu si unajua hatujaingia kwenye ndoa sijui nini, lakini kwa hiyo unasema okay, huyu mtu sio babangu, sio kwamba namdai, sio kwamba amenikopesha kwamba nahitaji nifanyie hiki na hiki na hiki. As long as mimi nimempenda, basi upendo wangu kwake ndio ambacho mimi pekee ninachotakiwa nikitoe. Unampa upendo huyu mtu, utampenda huyu mtu. Yani kwa wakati huo huo, pamoja na upendo wako na kutokuwa kwake na pesa, maskini ya Mungu. Jamani vijana mna matukio, atakupiga matukio mpaka unasema he, hivi mimi nina akili timamu, what do I gain kwenye hii relationship? Kwa sababu utakosa amani, utakosa furaha, utakosa enjoyment, and still amani hakuna.
Unajua, kuna kitu kimoja. Most of women prefer successful men over loyal ones. Na hiyo, trust me.
Of course.
Yeah.
Yani hata juzi Lil Durk kulikuwa kuna interview anafanya, kuna ile anakutanishwa tu na mwanamke from nowhere. Alimuuliza mwanamke, "Would you choose a loyal guy ambaye hawezi akakuaccommodate kwenye mahitaji yako yote, au would you choose a rich guy ambaye atakuwa na kucheat tu always?" Akasema, "Mi mwache anicheat, ilimradi anipa pesa."
As long as, yes, as long as.
Why? Why? Kwa sababu tayari tu unajua kwanza sasa hivi sisi tunatembea na mentality moja kwamba hakuna mwanaume ambaye asicheat. Do you agree with, mnakubaliana na hilo?
Of course.
I agree.
Kwamba hakuna mwanaume asiye cheat.
I agree.
Of course.
Sasa mmeona kama hiyo mentality mmetuharibu nyinyi sisi wenyewe kwa sababu ya zile experience ambazo mnakuwa mnatupitisha kwamba unaamini kwamba hakuna mwanaume asiye cheat. Either niwe na masikini, either niwe na tajiri. As long as wote watacheat, darling, kwa nini nisiwe cheated na mwanaume ambaye anaweza akanipa mimi each and everything ambacho nakitaka?
Justa, lakini when you talk about cheating, na napenda tu kusema cheating ni decision namba moja. Na mwanaume akichiti, na nataka tu nikwambie kitu. Mwanaume akichiti sio kwamba hakupendi. Narudia tena hichi kitu.
Kwa asilimia kubwa, of course.
Mwanaume, nakwambia 100%, mwanaume akichiti sio kwamba hakupendi. Na hata mwanamke akichiti sio kwamba hakupendi.
Ah. Joji, wanawake wakicheat mara nyingi wanacheat for feelings.
Hapana, hapana. Raymond, ndo nilikiongea juzi kilichopita, nilisema mwanamke akichiti kuna sababu.
Wanawake.
Inaweza ikawa hata sio feelings, lakini inaweza ikawa ni sababu. Sasa ile sababu ndo ina develop. Nikatoa na mfano nikakwambia, wewe una mwanamke wako, unaona? Mwanamke wako amekuita labda Raymond njoo labda kwenye concert fulani nafanya. Kutokana kwamba wewe uko busy, una labda una deal fulani la kuingiza hela, ukasema bwana nitakuja, lakini ukashindwa kuattend. Alafu mimi kama friend wako au hata kama sio friend wako, nikafika pale nikaonyesha appreciation, nikamsupport, akiangalia bwana mwanaume wangu mimi simuoni.
kuna kajamaa tu fulani kamempa attention muda alohitaji attention. Si unaelewa? Ile kindness ya siku moja ina develop ile kitu. Jamaa ataanza kumsikiliza, atafanya nini, atafanya nini. Wewe una hustle kutafuta pesa vile vile, uprovide, lakini mwisho wa siku jamaa anamchukua mwanamke wako taratibu taratibu.
Of course.
Yule mwanamke ana develop feelings, si ndio? Na ana develop feelings sio kwa sababu ya pesa. Wewe pesa unampa au mahitaji yako unampa. Ana develop feelings kwa sababu yale matendo madogo madogo haumfanyii.
Haumpi time.
Kevin Hart aliwahi kusema njia ya kuwini moyo wa mwanamke ni kupitia zawadi ndogo ndogo. Na kama mtu anabisha pia tutaulizana baadaye. Mtu ambaye anarudi nyumbani anamuonyesha mwanamke wake, bwana, kwenye 10,000 nimekununulia cha 5,000 hichi hapa. Trust me, yule mwanamke akitoka pale akienda sehemu nyingine, kuna vivitu tu, akiona yule mtu anamtreat tofauti na alivyokuwa anatreatiwa, trust me, yule mwanamke anarudi by
5,000 mbona kubwa kwenye 10,000? 5,000 hapa kubwa sana. Chabuku tu.
Hivi unaamini kwamba mwanaume anaweza kukutana na mwanamke wakafanya kila kitu na mwanaume akambullshit yule mwanamke, yani the second wamemalizana na ile issue, lakini mwanamke akishakutana na mwanaume akifanya nayo hayo mambo ni ngumu sana kumbullshit tu baada ya kumaliza yale mambo?
any means.
Tatizo linakuja wapi? Tatizo linakuja wapi? Mtakubaliana na mimi kwamba morally, yani tukienda morally, mwanaume hatakiwi kufanya hivyo vitu ulivyovizungumza vyovyote isipokuwa na mwanamke wake. Ni sahihi?
Hata mwanamke ni sahihi, ni sahihi.
Ni sahihi sio sahihi? Tuende kwanza kwa mwanaume, kwa sababu kwa mwanaume ndio mnataka mfanye kama ni kitu cha kawaida, lakini kwa mwanamke it's not, si ndio? Morally hivyo vitu ulivyozungumza unavyotaka kufanya na mtu mwingine, alafu still una mtu wako, hautakiwi kufanya naye huyo wa pembeni, unatakiwa ufanye naye na mwanamke wako, si ndio?
Ndio.
Then why not?
Morals differ though.
Eh?
Morals differ.
Morals differ, eh?
Yani hakuna yani it's not a regulation.
Unajua
Sio sheria.
kinacholeta shida hapo, kinacholeta shida, wewe unatakiwa ufanye na mwanaume wako na mimi natakiwa nifanye na mwanamke wangu, lakini kinacholeta shida ni ile chemistry ambayo ipo na ni vitu vidogo vidogo. Unajua kitu ambacho kinamfanya mwanamke anagombana na mwanaume ni vitu vidogo vidogo ambavyo mwanaume anashindwa kumsupport mwanamke wake au kumuelewa mwanamke wake, au kunotice mwanamke wake anataka
Au ku notice anataka nini.
Speak.
nini. Na mwanaume vitu vidogo vidogo vinamkera kwa mwanamke wake, kama hivyo vitu vya kuto appreciate.
Mna midomo, zungumzeni, zungumza.
Unakuta unampelekea mtu, wewe unaweza kujikuta umejipinda, unaona hichi ni kikubwa, lakini unakuwa disrespectful.
Sure.
Unaona?
Mtu umetuma vocha
Mtu anaomba 5,000, unamwambia bwana 5,000 mimi sina, kwa kutumia 3,000. Kesho unakuta kaongea kwa mtu mwingine.
au anakwambia hey, poa.
Au anakujibu poa tu, unatuma 3,000.
Hata ikifika kimya.
Yaani hata ikifika aseme asante, akupigie simu akwambie. Kwa vitu kama hivyo vinawakata moto sana vijana wa kiume. Na ndio hivyo hivyo vitu vinawafanya kama huyo huyo mwanamke anapotafuta comfort kwa mwanaume mwingine, jamaa yake anashindwa kumsikiliza, na huyo huyo mwanaume pia anaenda kwa mwanamke mwingine
Mwanaume
Yani one thing ambacho mnahisi kila mtu anatakiwa aelewe, sio vijana sio wazee, kwa sababu hayo matukio yanatokea kwenye kila rika.
ambaye anamu-appreciate.
Kila level.
Yani ni kwamba huwezi kumpata mtu ambaye yuko perfect
Ni kweli.
Of course.
hata siku moja. Leo hii utakuwa na Justa ambaye maybe hashow appreciation kwenye vitu ambavyo unamfanyia, lakini mtu huyu hapa, huyu Justa huyu ambaye hashow appreciation, unaweza kuta hamwangalii mwanaume yoyote aliye pembeni yake zaidi ya kwako wewe. Lakini unaweza kuta pia upo na Siwema ambaye yeye ana show appreciation kwa kile ambacho unamfanyia, lakini kwake kinakuwa kidogo, still akaangalia jicho lingine la pembeni, ni nini ambacho kitamtosha kutimiza pale ambapo wewe ulikuwa umeishia.
Of course.
Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinatakiwa kufanyika, kama unaona huyu mtu mimi
Mapungufu yake siyawezi.
yes, siyawezi kwa sababu yeye show appreciation, mimi I can't bear with that, then let her go. Mchane ukweli kwamba kwenye hili tumezungumza sana, kama mlishazungumza, tumezungumza sana, hakuna mabadiliko, mimi I can't. Kiroho safi, unaenda sehemu nyingine. Watu tupo bilioni 7 duniani.
Hivi Justa, unaamini kwamba vigezo ambavyo mwanaume wanavitafuta kwa mwanamke ni almost similar kwa wanaume wote, ila wanawake requirements zao ni tofauti sana?
Yes. Yes.
Hauamini kwamba hicho ndo chanzo cha wanawake wengi kucheat pia?
Na requirements nyingi za tofauti tofauti.
Hivi tukiweka
Yaani tukisema George ataje qualities za mwanamke anayemtaka, hata mimi nikitaja au akija mzee wa Toronto akitaja Muksini, kuna character zaidi ya 3 mpaka 4 zitafanana.
Yeah, common.
wanawake ni material, ni material.
Common. Lakini kwa mwanamke nyinyi tutaweka watano hapa, kila mtu atataja vitu tofauti na ambavyo unaweza ukavipata kwa wanaume tofauti, watano tofauti. Kwa yani hichi anacho Juma, kingine anacho Fadhili, kingine anacho Mwijaku, kingine atakuwa nacho labda Dennis. Yani mwanamke anataka vitu vitano ambavyo vyote havipo kwa mtu mmoja.
Ngoja nikuulize swali Ray. Ngoja nikuulize swali. Ukiweka kwenye range ya mahusiano, mwanamke na mwanaume, ni nani ana possibility kubwa ya kucheat
Wanawake wanachiti sana kuliko wanaume.
kuliko wanaume? Wanawake wanacheat sana kuliko wanaume.
Sana.
Sasa hivi yani it's not a, yani kucheat sio lazima have sex.
Yani
Hebu tulielewe hili swala.
hey. Yeah.
Unaweza tu na yule mtu ambaye babe na shida na 50,000 anakutumia tu. Pap, na hujai, kunawezekana yupo Mwanza yupo huku Dar. Hapo ushamcheat your nigga.
Yes.
Yaani nyie hizo ndo mnacheat sana. Yaani kama hizo, yaani nyie ndo mnaongoza, yani tunanawa hadi mikono.
Na kitu ambacho kingine sasa hivi kinavunja sana mahusiano ni comparison. Wadada wanafanya comparison kwa wanaume sana.
Okay.
Na hata wao kwa wao.
Unamcompare your current man na your ex. Na unaweza ukamcompare hata kwenye maongezi bila kujua, hey, unaweza sometimes no.
Mbele yako? Ah, mimi I don't.
Na tuseme wewe tunaongelea
No, unajua
Okay, me I don't, I never.
majority, majority, majority.
kinachotokea ni nini? Wewe unaweza ukawa sio ile comparison kwenye, lakini unaweza ukatokea kwenye maongezi yenu, hata mimi naweza nikakutwist bwana. Justa hivi ilikuwaje na jamaa? The way you are talking, mi na realize kwa nini Justa ana behave hivi kwangu. Kwa sababu the way unavyoongea kuhusiana na huyo mtu.
Ah, sasa kwa nini wewe uchimbe kwanza?
Unaona? Kwa hiyo
Nishai kumpa mfano Justa pia.
Wewe kwa nini uchimbe? Kwamba
Ile kuna jamaa alikuwa anaangalia movie ya Kanumba yeye na mke wake. Jamaa akamtega mke wake. Anajua kwamba mke wake anampenda sana Kanumba. Sasa kwenye wanaangalia movie, mwanamke yuko very concentrated kwenye movie. Jamaa anamuuliza unamkubali sana Kanumba eh? Mwanamke ndio sana. Jamaa akamuuliza ukitaka kuoa, akasema yani hata leo naondoka tu anioe. Yuko very excited na ameconcentrate kwenye movie.
Unaona?
Unamwambia hivyo mume wako ambaye ametoa mahari. Jamaa akachukua virago chumbani kamwekea sebuleni, nenda kwa Kanumba mama.
Lakini kuna kitu
acting like nyinyi
hapana.
ampiti kwenye movies au kwenye mitandao ya kijamii huko, going around admiring other girls and other women.
Kuna
Justa, umeona mfano mke na mme, nimekuwekea mke na mme na unamuuliza na kujibu kwa mdomo wake kwamba hata leo
Nyinyi wenyewe ni nyinyi, Mungu wangu. Yaani mimi na wewe Ray,
Eh?
naondoka. Wewe George unafanyaje?
Ray, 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 Ray. Pardon me, si ndio?
Okay.
Hujawahi kukaa na your girlfriend. Hujawahi kukaa na your girlfriend.
Actually I'm single.
Ukuwahi kuwa single forever.
Okay.
You're single now, lakini sio kwamba your whole life ulikuwa single.
Okay.
Na mimi sija mention nani.
Okay.
Hujawahi kukaa na your girlfriend.
Okay.
Okay?
Okay.
Alafu akapita mdada au you are scrolling kwenye simu yako. My dear, mimi ni rafiki yako, kidanganya na kuchanapa hapa.
Okay.
Una scroll kwenye simu yako ukakutana na mwanaume, hey, I say huyu dada alivyoumbika, alivyokatika, alivyofanya hivi, au tu uko na your girlfriend afu like maybe yani umetupia jicho kwa mtu aliyepita. Haija kutokea situation?
Yani the funny thing about me, huwa na date watu ambao ni crazy. Yani ambao yani akili yangu na yake vinazungumza kitu kimoja.
Kwa hiyo mnaweza mkashare pamoja.
Yani mimi tena mi girlfriends wangu utakuta yeye ndo ananionyesha.
Okay.
Ananiambia hebu angalia pale.
So hapo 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 itakuwa shida.
Lakini ngoja mimi siwezi mimi kama mimi nikamwambia girlfriend wangu yule demu mwingine kakatika, umeona uno lile. Never. Never. Lakini yeye ndo atakwambia oh, umemuona toto hilo. Ambia nimeona. Lakini tena na penyewe inawezekana akananipima, naangalia mara moja naendelea na shughuli zangu. Sio kwamba eti ndo nita concentrate kiasi hicho, hapana. I know girls. Yaani wanawake ni watu ambao kwenye kila kitu ugomvi unaweza ukatokea.
Ugomvi unaweza ukatokea.
Yaani kwenye kila jambo ambalo mnalifanya, yaani ugomvi unaweza ukatokea.
Martha, umenigusa.
Yaani anaweza kama amekuonesha yeye mwenyewe akakuacha utiririke.
Ukafungua mlango. Aha, kaka hiyo kesi yake mpaka wazazi wanakuja kuingia.
Okay, kwa hiyo nyinyi ni bora ugali dagaa kwa vitani.
For me I love peace. Na my mama aliniambia popote utakapoenda kwa mwanamke, where there's peace, hapo ndo nyumbani.
Okay. Naipenda amani sana. I love kuwa na amani. Mimi pia. Naipenda sana kuwa na amani.
Na watu ambao wanaongoza kwa kuwa na mental health wengi wana hela sana.
Of course. Lakini all in all,
Kuna kitu niliambiwa na mamangu. Aliniambia ukiona mwanaume ana mafanikio, wanaaminiki kila nyuma kuna mwanamke. Sasa na anasemaga yule mwanamke ambaye alikuwepo, whether ni mama, ni dada, ni mchumba, ni rafiki, hata akija kuoa ni vigumu yule kumsahau. Akaniambia more of the story au more of the hiyo kauli. Akaniambia kwamba wanaume wana commit kwa wanawake wale ambao wanakuwa true themselves kwao, sio kwa wale ambao wana provide kitu fulani. For example,
wanawake wengi tunaachwaga nyie wanaume wetu wakifanikiwa.
na ndio hicho, hapana, hapana. Sasa unakuta wewe ambaye amekuacha wakati anafanikiwa, sio yule ambaye ulikuwa naye wakati analala njaa pia.
No, yani huyu mtu mlikuwa wakati uko naye ni kapuku.
Ni mara chache, lakini ikitokea hivyo ujue pia
My dear, oh, wait, no. Mara nyingi sana. Yaani wanasema shika pesa yako tujue your real character.
kuna majuju haya, ujue tujue tabia yako.
Kitu hicho kinatokeaga sana kwa wanaume.
No, lakini
Yaani nyinyi kuchange ni dakika 2 tu. Kwamba leo hii
sasa ukiona hivyo,
Yani ubaya, yani unajua mwanaume Justa, yani wanaume sisi, mwanaume mi naweza labda kwa majority kubwa, mwanaume kumwacha mwanamke mara nyingine inawezekana sio kwamba ampendi.
yetu
yeah.
Kuna mwanaume Justa anaweza kaliachana na mpenzi wake miaka 7 iliyopita, lakini yeye yule ndo mwanamke yani ambaye yeye yani yule ndo alimpendaga, yani pale yeye ndo imeshatia nanga. Lakini anaweza kaa na wanawake wengine wote, lakini pale ndo anapopapenda. Hizi kumwacha kufanya nini, yani ni vitu tu vimetokea. Lakini kumpenda mwanamke, mwanaume
sawa.
Just
akiamua kuwa real
Basi sawa, uzuri
remember
ni mwanamke
mimi nimeshajua.
being a man is more than just money in your pocket. Yaani ukiwa mwanaume sio issue ya hela tu, just sio issue ya, yani
Sawa.
unatakiwa uwe na six pack, unatakiwa kuna muda uwe kama bodyguard,
unatakiwa yani
Uwe na sauti kama ya Jaiva.
kuna muda inatakiwa una uwezo wa kufungua tairi, kuna muda inatakiwa uwe dancer, kuna muda inatakiwa uwe unajua kupika.
eti unaona yani ndio hicho nachomwambia, it's more than money.
Yani
Kwa sababu ndio hicho ambacho Raymond ametoka kukiongea hapa.
And do you think
Sometimes wanawake wako confused, hawajui. Yani kuna muda wanawake hata hawajui wao wenyewe wanataka nini. Yani hata wewe hapo Justa kuna vitu wewe hujui kama unataka.
sisi pia hatuvioni hivyo vitu kwenu?
vipi
Kwa sababu nyinyi leo hii
wanawake wanaga type as long as you have money.
Justa ana story bwana nzito, usimgusie huko. Turudi kwenye mada ugali dagaa.
Basi basi mama, basi basi.
bwana, sisi tumemaliza hivi kwenye segment yetu ya kwanza. Tupie comment hapo chini tuambie na wewe kipi ni bora kwako, ugali dagaa vitani au wali nyama vitani kama mimi? We?
Kote kote pita.
Ugali dagaa kwenye amani au wali nyama vitani?
Au walinyama vitani.
Mimi naenda kupigana tu.
Yaani ile umemeza tonge tu unapigwa kikombe unatema.
Bora ule wali.
Yaani unakula huku unakwepa kidogo, unakula hivi umedodge.
Unakwepa mashuti.
Ni kitu cha kawaida sana. Tuishi tu hivyo hivyo. Twende kwenye segment yetu ya pili, barua yangu. Ni segment ya pili na hii ni barua yangu. Nina swali moja kwa George na Ray pamoja na kwako wewe unayenitazama. Swali langu linasema hivi: mtu anatakiwa aoe au aolewe ndiyo afanikiwe, au asubirie afanikiwe kwanza ndiyo aingie kwenye ndoa? Nini kina come first? Ndoa, mafanikio? Nini kinatakiwa kianze, Ray?
Raymond embo anza kujibu.
Siku chache zilizopita nilimsikiza marehemu Nipsey Hussle. Anasema katika regrets zake ambazo anazo ni kuto kutrust his guts ama his instincts zake zinamwambia nini. Mi naamini alikuwa hazitrust kipindi hicho.
Has trust.
Yaani kuna decision nyingi sana kuzifanya, alikuwa anataka kwanza mpaka kuwe na vigezo, yani mpaka kuwe na ile unajua wanaume ni watu ambao wanatakaga uthibitisho, uthibitisho, uthibitisho ndo afanye maamuzi. Yaani sisi tunatakaga tukienda tumeenda kweli.
Akasema kitu ambacho anajuta, kuna sehemu alitakiwa afanye maamuzi, guts zake zinamwambia fanya hichi, yeye hafanyi. Na akaenda kupoteza a lot of money, akapoteza a lot of friends kutokana na hicho. Mimi naamini kwenye swala la kuoa, nafikiri you have to trust your guts. Yani just trust them. Yani hamna mtu ambaye atakwambia huu ni wakati sahihi wa kuoa au wa kuolewa. Naamini kuna mwingine anasema hebu ngoja mimi nipate pesa ndo nioe. Unaweza kukuta Mungu anakuambia wewe ukioa mimi ndo nakupa pesa. Kuna mwingine anasema acha niolewe nikapate pesa, unakuta kule ndo unaolewa na mwenye pesa anakuja kuwa fukara.
Wewe mpaka leo kwani hujaoa?
Guts zangu hazijaniambia nioe. I trust my instincts more than anything. Yani more than anything. Lakini pia qualities mimi ninazozitaka sijaziona. Unajua wanaume
Ah?
tunamtafutaga mama yetu.
Miss Right.
So right. Yaani unamtafuta mama yetu. Mimi mahusiano yangu tena kuna mahusiano nishai kuyapoteza.
Yaani unataka umpate mama Malafyale kwa mtu ambaye
Kuna mahusiano nishai kuyapoteza kisa hicho. Nilikuwa yani mwanamke yani nasema mbona mzee wangu alibahatika alipata. Yaani unakuta mtu mama anasali, mama yuko loyo, mama anafanya. Nishai kupoteza mahusiano kisa hicho. Mimi na qualities zangu na hichi kizazi cha sasa mpaka sasa hivi
wewe unahisi mama yako hana kasoro?
kitabia anazo. Mimi sijasema awe right. Yaani kuna ile labda awe yaani mimi cha kwanza awe amenizidi mimi imani.
Eh?
Imani.
Ah, nimesikia mani.
Imani. Yaani mimi naamini mwanamke ndo everything kwenye familia. Anatakiwa nizidi mimi imani. Sasa nikiangalia kwenye sako yangu hii, sio leo.
Sasa shida sio wao.
Sio leo.
Shida ni wewe.
Na shida ni mimi ndio.
Kumbe it's about cycle.
Ndo yani kote na yani ninavyohangaika kote huko.
Your cycle. Kwenye your cycle huwezi kumpata.
Sasa na wanasema if you're looking for love you never get it. Love is a gift. Yani love comes to you. Lakini wewe ukienda kusema eti wewe uende makumbusho unatafuta niga kukua upati.
Sasa hata kama love comes to you, Ray, unategemea upate.
Lakini wakati sahihi wenyewe una comes to you. Expose yourself out there, lakini don't go looking for love.
Yes, nakubaliana na wewe. Lakini yani believe me, watu huwa tuna date na watu ambao tupo nao kwenye cycle moja. Yani leo hii mimi hapa, unaniona mimi hapa, ni ngumu niende kumdate let's say mbunge.
Mtumishi wa kanisa.
Kwa sababu gani? Sio cycle yangu.
So ngumu, so ngumu.
Nisikilize kwanza. Yani sio kwamba haiwezekani, lakini ni ngumu. Yani sio kwamba haiwezekani, lakini ni ngumu.
Si mmoja tu.
Eti si mmoja.
Kwa sababu gani? Probably inaweza ikawa ni rahisi zaidi kwa wabunge kwa sababu labda kwenye labda mimi maisha yangu ya kikazi kuna wakati tunaweza tukawa wananiona, tunaonana, tukawasiliana, labda tuwatoe wabunge basi. Basi tuseme
Madaktari.
yes. Madaktari, lakini mimi naumwa kila mwezi. Kwa hiyo pia inawezekana ikawa inawezekana na natafuta mtu ambaye yupo nje ya cycle yangu.
Sasa umeona eh?
Let's say nani ambaye yuko nje ya cycle yangu? Maaskari.
Wewe.
Babangu mwanajeshi.
Yaani kwenye life Justa unagusa kila aspect, unagusa
No, lakini hawapo kwenye cycle yangu. Mimi ni babangu tu. Babangu yupo kwenye cycle yake. Yupo mwanajeshi. Mimi in my cycle mimi. Kwa mfano mimi sasa hivi nikiongelea hata marafiki zangu wala labda watu ambao mimi niko na namba yao, maaskari wako sijui wawili. So it's not my cycle. Kwa hiyo ni ngumu mimi kudate na yule mtu.
Kwenye
Lakini ukiniambia leo hii, kwa sababu mimi ni mwandishi, ukiniambia mimi nishai kudate na waandishi wangapi au nishai kuwa na mahusiano na mwandishi, nimeshawahi kuwa na mahusiano na mwandishi. Sijui unanielewa? Ni kitu normal.
Kwenye cycle yangu.
Ukiniambia mimi kwa sababu mimi mwendaji wa kanisani, ukiniuliza nishai kudate na a church guy, nimeshawahi kudate na a church guy. Kwa sababu that's my cycle.
Kwenye cycle yangu na watu wa hospitali, na maaskari, na waandishi wa habari, na watu wa church. Of course mi nilikuwa mwimba kwaya, yani kabisa.
Ulikuwa ukafika mahali ukastop.
Yeah. Sijaimba for this year.
Akatoka.
Sijaimba for this year, lakini mi sijaimba for this year just.
Ukatoka kwenye hiyo cycle.
Lakini mi kwaya nilikuwa naimba. Kwa hiyo kanisani nimeenda na nimesafiri zaidi ya mikoa mpaka 6 kwa na kwaya.
Ulikuwa unaimba sauti ya ngapi? Ulikuwa unaimba sauti ya ngapi?
Asa hiyo yani nipo hadi kwenye video. Nitakuonyesha video zangu.
Kweli? Nionyeshe mwanangu.
Nitakuonyesha hadi video, lakini huko huko kanisani, huko huko kanisani.
Toka hapo utafanya tukitoka hapa atatupa freestyle kidogo.
Sikupata watu. Yani mimi naamini love will come.
Okay. Sawa. Kwa hiyo Ni bora mtu wa trust their guts.
Me just trust your guts.
What about you, George?
Hamna wakati sahihi.
Anachosema Raymond kwamba sometimes love inakufuata, mi naweza nikampinga kidogo, alafu naweza nikamkubalia pia, kwa sababu mi naelewa pia sifa moja ya mwanaume ambaye anatafuta mwanamke. Mwanamke bora huwa anachaguliwa kwenye wengi, unaona eh?
Yaani inabidi dunia
Of course. Huwezi jua, usijua kama wewe ni bora
Yeah.
yaani parachichi
kama hujawajua wengine
Kama yeah.
limeiva au halijaiva.
wana nini.
Na hiyo kitu inaenda pia na msemo ambao unasema you'll never trust kama haujajifunza kuamini. Unaona? Yaani in order wewe uamini kama Justa ni mtu poa, lazima ujaribu kumwamini. Sio, unanielewa? Justa bwana Raymond ni assist 10,000 au 20,000 unampa, utarudisha lini? Siku fulani. Hapo ndo unajua kama Justa ni mtu ambaye unaweza ukamwamini au usimwamini. Kwa hiyo in order pia ili upate mwanamke sahihi wa kuoa, ni lazima pia cha kwanza wewe uwe sahihi kwa ajili ya kuoa. Kwa sababu mtu ambaye unaenda kumattempt naye pia anakuattempt vile vile. Hicho kitu watu hatujakijua.
Yeah, kweli.
Na ndio maana sasa hivi unaona tunachezeana tu.
Kweli.
Sio, unanielewa? Sasa hivi naweza nikatoka nikaenda hata kuangalia mtu hata mwenye miaka 40 huko hana ndoa lakini anataka kumuoa. Okay, fine, anaitaka ndoa very serious, lakini ataniangalia pia na mimi muoaji.
Ingiaje?
Unaelewa? Mimi ni muoaji. Unaelewa? Kwa hiyo hizi issue za ndoa, mimi naamini Mungu anahusika sana, na Mungu Raymond kwenye pointi moja, mwanamke anatakiwa na imani kubwa kuliko mwanaume, kwa sababu kama mwanaume ni kichwa, mwanamke ni shingo, shingo ndio inaweza ikashake kichwa whatever anavyotaka kufanya. Imani ya mwanamke ikiwa strong, I say, kuna mwanaume ambaye anaweza akachoropoka hapo kwenye hiyo mikono.
Yaani tunajifanyaga wajanja basi tu.
Tunajifanyaga tu wajanja, lakini ile kauli ya kusema I trust you, you can do it, yani unaisikia kutoka kwa mwanamke, mama yako au mke wako, unafungwa tai, unaambiwa bwana, mimi naamini you can make it.
Asubuhi unafungua tai ile. Kapambane.
Bwana, hiyo kitu hakuna mtu ambaye anaweza kuikimbia. Hata kama unachiti, unachipuka, yani pale utarudi tu. Na
Au asubuhi unatoka ile anakuwekea mikono. Baba, leo siku yako, Mungu akulinde.
ewa. Au hata kama umeondoka tu anakutumia hata ka message, bwana, nilikuwa bwana, Mungu akubariki bwana, au pambana hivi na hivi.
Just
Unajua ni kwa sababu tu utandawazi na generation zetu na tunavyozidi kwenda, lakini kwenye swala la kuoa ndo ufanikiwe au ufanikiwe ndo uoe, unajua sasa hivi kuna notion moja ambayo ipo kwa watu wengi sana kwamba time clock ya mwanaume kuoa ni financial stability, alafu time clock ya mwanamke kuolewa ni age.
Yeah.
Unaelewa? Okay, hiyo nayo na agree nayo kwenye percent fulani. Na unadhani kwa nini mwanamke akifikisha age fulani anaitamani sana ndoa au anatamani sana watoto?
28, 29 pale.
Unaona? Ni kwa sababu anaona kuna vitu vingi ashavifanya kwa muda ule, sasa hivi anahitaji sasa familia. Umeona? Kwa mwanaume kwa nini yeye anaweza akaitumia sana kama financial clock ni kitu cha muhimu sana kwake? Kwa sababu unajua ukiamua kuoa na baadhi hata misingi ya imani, kwa mfano mimi na marafiki wengi wa Kiislamu pia wananifundishaga baadhi ya kacha zao, anakuambia yani ukiamua kuoa, hata Juma kuna kipindi alishawahi kuzungumzia kuhusiana na masuala ya mwanamke kumridhisha kuanzia mkiwa chumbani mpaka kwenye mahitaji yake binafsi na kutunza familia.
Inabidi uwe na uwezo wa kuprovide.
Ndio maana wanaume wengi tunatumia financial clock kama limitation ya sisi kuoa au kutokuoa. Unaona? Ndio maana kwa ukimuuliza mwanaume yoyote ambaye ni educated, sio educated, lakini kwa sababu wao wanarifaa, bwana mimi naoa, anakwambia kuna mshikaji wangu ameoa, alikuwa yupo vizuri, ndoa haijakaa muda imevunjika, au mwanamke amemchiti. Mifano iko hai mingi.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ndio inaturudisha kwenye hiyo point kwamba at least ngoja nijipate alafu nioe, ili kwamba nikioa mke wangu mimi tukigombana, tusigombane kwa sababu mimi nimeshindwa kuhudumia watoto, hapana.
Ili uwe provider kabisa.
Tugombane kwa sababu zingine. Lakini sasa unaweza kukuta unagombana kwa sababu zingine alafu unagombana pia umeshindwa kuhudumia familia. Hiyo kitu ni mbaya.
Kivumbi hapa.
Lakini pia kuna wanawake ambao ndio nilichokuwa namwambia Raymond, kama mwanamke bora anachaguliwa kwenye wengi. Pia ndio maana nasema hizo ni kudra pia za Mwenyezi Mungu. Unaweza ukapata mwanamke ambaye you came from nothing alafu akakufanya ukawa hero.
Yeah.
Lakini sasa hiyo sasa hivi tunaona ni mara chache sana, kwa sababu na hiyo rate inazidi kushuka kila siku.
Yeah.
Wanawake ambao wanakuwa very supportive kwa wanaume wao sasa hivi tunao wachache sana. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu pia wanawake wanaamini hivyo kwamba nikimsaidia mwanaume huwa wana change, baadaye anaweza akaniacha.
au malezi au mamuvi au marafiki, umeona?
Kima cha uvumilivu. Hata wazazi pia wana play part.
Lakini unatakiwa tu ujue kwamba Justa, mimi nikikuchukua away from nothing nikakufanya ukawa hero. Kuna watu si tunapenda tu kuona umefanikiwa, no matter hata kama mimi si enjoy success zako, lakini najua one day wewe utakaa kimoyomoyo kwa watu au kwa watu wengine utasema tu bila mtu fulani nisingefika hapa. Unaweza usinitamkie mimi, lakini unaweza uka appreciate somewhere, alafu hiyo ni baraka tosha.
Okay.
Unaona eh?
Unakumbuka nilikwambia moja kati ya ndoto zangu ni nini? Nafikiri kwa ni Jumamosi. Ile natoka kanisani, sio kuoa, yani nipo na girlfriend wangu tumetoka kanisani. Hizo mambo huwezi ukazielewa.
Ni ka feelings fulani. Kwa hiyo yani kuna ka
Yaani kuna ka feeling fulani kanakuja ile kwamba hapa penyewe, yani kuna vile, yani sisi hatutakagi vitu vingi.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo mimi nataka kwanza Justa nikuulize kitu nao nijibu. Wewe sasa hivi anakuja mwanaume ambaye yuko normal tu, so successful, nataka muanzishe maisha, na anakuja another guy ambaye yuko very successful, unaenda na yupi?
I will trust my guts.
Boom.
You will trust you.
I will trust my gut.
Lakini I know your guts.
I will trust my gut.
I know your guts.
Lakini tunakufahamu fahamu hivi ujue hapa tunakuona ona ujue.
Ulisikia sema, guys, me, I love money.
Eh? Tunakoti.
Money is my peace.
Ehe. Tunarudia maneno yako, umejihukumu mwenyewe, eh?
No, yani actually kwa sababu no.
No.
Yani msinijudge kwa hivyo.
Hiyo tushamaliza issue.
Msinijudge kwa hivyo. Yani ukiniletea a guy ambaye nampenda, kwa sababu mimi I can't, yani haiwezi kwa sababu mimi sijaolewa leo haimaanishi mimi sijawahi kuletewa proposals za ndoa.
Kweli.
Zishakuja nyingi tofauti tofauti za kutosha. Mimi nilivyozipima nimeona kwa upande wangu hazinifai, sio
Si kheri.
Lakini
kwa ajili yangu. Lakini kwa nini? Ni only thing, kwa sababu cha kwanza hawa watu sipo nao kwenye mahusiano. Kwa hiyo cha kwanza kabisa inapokuja proposal lazima itoke kwa mtu ambaye nipo naye kwenye mahusiano, mtu ambaye nina hisia naye.
Yaani mfano you're single.
Mfano msingo
Yep, na dudes wametokea mmoja ana
na hao sio wanakuja kuoa yani. Hao ndo wanakuja muingie kwenye uchumba.
kwenye uchumba
Kwa hiyo swali langu ndo hilo kwamba you will go for which one, kwamba
wote wote. Kwa sababu gani?
at the same time.
Listen to me.
unawavundika.
No, listen to me. Listen to me.
Ndio kweli pia mtu anafanya attempt.
Si
Yaani sasa hivi
My dear, listen
ndo
kila mtu ana attempt.
to me.
nakwambia ndo life ilivyo siku hizi.
Listen to me. As long as I'm single, ninaruhusiwa kwenda out na ku get to know mtu yeyote ambaye mimi nataka kumfahamu. Yaani kwa sababu mimi niko single na bado sijakubalia Ray kwamba tupo na mimi na wewe kwenye mahusiano, ninaweza nikatoka out leo na George, kesho naweza nikatoka na Gian, kesho kutwa naweza nikatoka na Visan.
Okay.
Mimi nataka nimjue ni nani ambaye tunaendana. Tukitoka tumeenda kanisani pamoja, nataka nijue wewe unasali wapi, unasali kwenye dhehebu lipi, ni njia gani ambayo unazipita. Tukitoka kwenda kula lunch mchana, tutapiga story, tutakavyopiga story.
Kwa hivyo ndo vitu vitakao influence maamuzi yako tofauti na uwezo wa financial status zao.
Justa sasa,
Yeah.
lakini sasa hapo kuna shida inakuja Justa. Wewe upo single, mimi nipo single. Tupo kwenye shopping. Tunatoka leo out, kesho some of our friend anakupigia picha nipo out in another girl.
Kumbuka wakati wote tupo kwenye mahusiano.
How do you describe it? I know, I know, I know.
Hatupo kwenye mahusiano.
Umesema kabisa hatupo kwenye
Yaani
Mimi
mahusiano.
mwanaume pia anaruhusiwa kuanda
Au mwanaume pia anapigiwa picha, wewe upo na Raymond na jana tulikuwa wote na mimi ndo nasema kwamba I want to take you.
nakwambia ukweli.
Wewe unaniambia ukweli, wewe unahisi mimi nachukulia nini?
Yani kabla ya kupiga picha, yani kabla vile ya kupigwa picha, mimi nitakwambia ukweli.
naye anaruhusiwa kuanda pia na wanawake wengine, na ukatumiwa picha ukasema of course this guy is serious with me.
Sasa unajua utofauti ni upi? Utofauti ni upi? Hapo mwanaume ndo anakuwa ameona. Sijui unanielewa? Mwanaume ameniona mimi kwamba mimi naweza nikawa girlfriend wake. Sijui unanielewa?
Hajakujua kitabia, amekuona tu. Na yeye hujamjua kitabia, umemuona tu.
Sasa atanijuaje? Atanijuaje kitabia? Ni mimi na yeye to have time pamoja.
Yes, ni kweli.
Hicho ndio kitu pekee ambacho yeye ataweza kunijua. Sasa at the same time, kama uwezi ukasema kwa mwanaume, yani uwezi ukasema George unamtaka Justa leo hii, at the same time ukamuona Sauda ukasema namtaka na Sauda. Haiwaki hivyo. Lakini kwa wanawake, kwa sababu sisi tunafatwa, alafu mwanamke akiwa single, yani yuko very flexible. Mimi nataka nijue ni yupi atakayenifaa.
Hivi nikwambie kitu Justa ambacho hujakijua. Hivi unajua mwanaume kwanza kabla ya kupenda huwa anatamani.
Yes.
Unaelewa eh?
Yes.
Kwa sasa tukizungumzia leo nimekuona wewe, kesho namuona Sauda alafu unanizuia, no. The same tamaa, lakini na mimi katika kuget to know Sauda na kuget to know Justa ndo naona kwamba nani ni suitable kwa ajili yangu.
Justa ndo mali.
Sio, unanielewa? Lakini kutamani, na ndo maana nimekwambia mwanaume akichiti haimaanishi hakupendi. Anachiti kwa sababu ya zile tu tamaa za mwili, certification na nini. Lakini deep down inside anajua kwamba Justa ndo mke wangu, Justa ndo mali yangu, Justa ndo my everything.
Ndo mali yangu.
Sio, unanielewa? Na ndo maana unaweza ukashangaa leo upo na mtu wako, anapita mtu mwingine anamtolea macho vile vile. It doesn't not mean kwamba hakupendi wewe.
Hata mimi natolea.
Sio, unanielewa? Na wewe yule anaweza akapiga simu 100 isipokelewe hata moja, au akapiga simu moja, mtu upo getini. Unaona the difference? Kwa hiyo ndo hicho ambacho nakwambia. Sasa kwa watoto wa kike, Juma last session alizungumzia, alisema mwanamke akichiti kwa nini inakuwa ni rahisi? Kwa sababu kujulikana, kwa sababu yeye anaonyesha dharau. Yaani wewe ukishapata mtu mwingine ambaye anakutreat more than me, lazima utanionyesha tu.
Okay.
Inaweza isiwe direct dharau, lakini lazima nitajua.
Basi sawa, sisi tumemaliza hivi kwenye segment yetu ya pili kwenye barua yangu leo hii. Kikubwa ni kuhakikisha na kusisitiza wewe unaenda kutudondoshia comment hapo chini, mtu awe au aolewe ndio afanikiwe au afanikiwe kwanza, alafu ndoa ndio ifuate. Baada ya hapo kimbilia PMBet kwa sababu kupitia Royal Win Plus magari yanatoka kila siku. Kuna promotion ya Royal Win Plus ambayo inatoa extra, inatoa Harrier na inatoa pesa. Nenda kacheze kasino kwa kuanzia shilingi 500 tu ili uweze kuingia kwenye hii draw. Website ni ile ile, ni pmbet.co.tz. Twende tukamalizie na segment ya mwisho, Question and Games. Yes, ni segment yetu ya mwisho tunamalizia by the way leo hii, na kwenye Question and Games leo hii niko na swali moja tu kwa hawa ndugu zangu. Swali ni hili moja kwa watu wote.
Uno tu.
Swali lenyewe linasema hivi.
Anaanza George.
Ni swali ambalo very normal actually.
Kujibu anaanza George.
Usiogope, usiogope. Swali linasema hivi, swali refu kidogo. Naomba mnisikilize. Linasema hivi, umemkopesha rafiki yako 300,000 mwaka jana. Tangu hapo amekataa kukuilipa pesa yako, kitu ambacho kikaharibu urafiki wenu. Ukamwomba akulipe 100,000 tu, alafu nyingine uisamee kwa sababu una shida ya pesa. Rafiki yako akakwambia anaweza akakulipa 50,000 peke yake kwa sababu hiyo ndio pesa pekee alionayo. Ukaona hauna option, kwa hiyo ukakubali. Akulipe shilingi ngapi?
50,000.
50,000. Wewe ulimwomba akulipe shilingi ngapi?
100,000.
100,000. Ulimkopesha laki ngapi?
300,000.
300,000. Kwa hiyo ukamtumia account number ili akuingizie hiyo pesa benki moja kwa moja. Baada ya hapo asubuhi ukaamka na notification ya account ya benki ikakwambia una 500,000 kwenye account yako. Ukabaki kushangaa hiyo pesa bila kuamini, lakini kiukweli ukiangalia hivi ukizihesabu zile sifuri unaona zipo ngapi?
Mzigo wenyewe.
Ziko 5. Unashika simu yako tena kuangalia vizuri, unakuta missed call 73 kutoka kwa rafiki yako na meseji 37 akikuomba umrudishie 450,000 kwa sababu alitaka kutumia 50,000 peke yake na akakosea akaongeza sifuri kwa bahati mbaya mbele. Nini utafanya kati ya haya? A, umtumie 450,000 yake ambayo alikosea. B, uchukue 300,000 yako, au C, 500 yote unaondoka nayo.
Tukanianze mimi.
Anza.
Cha kwanza naomba tukiweke sawa kwamba mtu akikwambia hana hela haimaanishi hana hela kweli. Kwa muda huo tujue tu wote, sio mimi, sio baba, sio bosi, sio mtu yoyote. Ukiniomba 50,000 nikakwambia sina hela, haimaanishi kwamba sina hela kweli au naweza kweli nikawa sina. Ninapima uzito wa kila kitu ambacho wewe unataka kufanya na kitu ambacho kipo ahead kwangu yangu, mbele yangu mimi nataka mimi nikifanye. Unaona? For example, najua kabisa labda Justa unataka 50,000 kwa ajili labda ya kuweka nywele vizuri, kucha na nini, alafu at the same time mimi nataka 50,000 labda kwa ajili ya for treatment au for sport au whatever, lakini kitu ambacho wewe kwako ni kipaumbele na kwangu mimi ni kipaumbele. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kinachokuja sasa, kama ni kipima chako wewe na changu mimi, changu mimi kina thamani kuliko chako.
Trust me, nitakwambia sina hela. Unaelewa? Nitakwambia sina hela hata kama ninayo zaidi. Nitakwambia sina hela. Lakini tukija kwa hiyo situation ambayo ulimkopesha mtu, na lazima tujue mtu akiomba na akikopa ni vitu viwili tofauti. Nikija nikwambia Justa, ni assist 10,000 hapo nikale ndugu yangu. Niko vibaya. Nimekuomba out of loan, nimekuomba yani wewe kama uko vizuri ni fund mimi chakula tu nile.
Yeah.
Out of, ukikopa kwa mtu you must pay. Yani lazima tujue hicho kitu, na kweli urafiki unavunjika, mahusiano yanavunjika. Unajua kuna watu hadi kwenye mahusiano wanakopeshana, na it is true na ni haki. Kama ni kitu changu hujaniomba nikusaidie, umechukua kwa mkopo, pay.
Yep.
Ndio hicho ninachokuambia, utamfahamu mtu anaaminika kiasi gani kwa kuona yeye anakujengea uaminifu kiasi gani. Umenikopa alafu hunilipi. Bro, sister, mimi sijui uko kwenye situation gani, it's okay. Lakini when it comes to my money, my asset au whatever ambacho uliomba kwa mkopo, nigga, you have to pay.
Kwa hiyo utachukua ngapi?
Kwa sababu mimi nikikupa wewe 50,000, umenikopa 50,000, haimaanishi mimi kwamba hiyo 50,000 sina matumizi nayo, lakini nimeona tu kwamba you are in need, na kwa sababu umeniahidi utarudisha, naweza nikafanya hichi changu kisubiri, tutatue kwanza chako. Sasa ukishindwa kunirudishia, una let mimi down. Pengine hata mimi naweza nikaingia mkopo kwa mtu mwingine, wewe hujui, ili nifanye jambo langu liende. Niga, umekosea, umetuma 500,000, nakata deni langu kiuhalali na kurudishia kinachobaki kwako kiuhalali. Fair, hata kwa Mungu hakuna vita.
Da? Kwa hiyo 300,000 yako unaikata. Au isi mlikubaliana kutumia 50,000?
Nilikukopa 300,000. Hapana, nilikubali kwa sababu gani? Unajua tunapokubaliana kulingana na environment, ndio maana wazungu wenzetu wanakuambia usifanye maamuzi ukiwa una huzuni sana au una furaha sana. Unaweza ukalia sana, bwana nimekosa ile laki ngapi yako, naomba nikutumie 50. Okay, mimi naweza nikukubali kwa sababu kwa muda huo na mimi nina uhitaji wa laki. Lakini ukinitumia 50 bado pia umenipunguzia mimi kukuomba kwa mtu mwingine 50. Sasa wewe chifu umenirudishia yote, unategemea kweli? That's not fair bwana. Kwanza nitashukuru, nitamwambia bwana naomba sasa hii ulionizidishia unikopeshe, nitakulipa. Yaani kwangu mimi nitamwambia bwana umenitumia 500, da bwana nashukuru bwana, hii nyingine ulijuaje nina shida na 500, mimi nitakulipa.
Kwa hiyo unachukua 500 yote. Okay.
That's fair. Hata kwa Mungu that's fair.
Sawa. Kwa hiyo umeondoka na yote 500.
Nilikukopa 300,000, lipa 300,000. No matter utailipa vipi, no matter muda wa kulipa utakuwa vipi.
Sawa.
Lipa ulichokopa.
Sawa. Ray.
Kwangu jibu langu sijui alipo hapo kwa machaguo yako.
Jibu lako ni lipi?
Mimi nitachukua jiwe. Nitachukua 100,000 ambayo nilikuwa na shida nayo.
Unachukua 100,000 ambayo uko na shida nayo.
Nyingine ya hiyo nyingine nitamrudishia, nitasema wallah.
Kwenye 300,000 ambayo ulimkopa.
Of course.
Okay.
Nilimuomba 100,000 akaniambia na 50,000, akanizidishia akatuma 500,000. Nitachukua
Wa watu mpaka urafiki ulikuwa ushaharibika.
yeah, ndio maana nasema nitachukua 100,000 wallah.
Unajua Raymond anachokizungumzia? Anazungumzia tu kwenye ile ku make peace. Namba moja.
Yaani it's what I trust.
Namba mbili, anachokizungumzia yeye kama ana shida yake labda ya laki. Unajua kuna wale watu ambao wadaiwa sugu. Unaweza ukawa unadai mimi 300 alafu nakuzungusha. Kwa hiyo sasa ili uweze kuipata 300, kuna technique pia ile unaweza kwamba bwana leo nimekwama nisaidie 50, inatumwa. Bwana kesho kutwa nimekwama nisaidie 50, inatumwa. Kwa hiyo pengine kwa swali la Justa inawezekana umeomba 100, shida yako sio inahitaji 100 exactly. Lakini kwa sababu ni mdaiwa sugu ndio hicho ambacho Justa anakuambia hadi urafiki unavunjika. Only way ya kuipata pesa yako ndio hiyo bwana na mgonjwa au hivi na hivi.
Yaani mi yani kitu yani hela nitakayoikata ni ile ambayo nilikuwa na shida nayo kwa wakati huo.
Sasa unaona?
Yani kama nilikuwa na shida na laki kweli, nakata hiyo laki, nyingine nitamrudishia.
Okay.
Yani mi I believe huwa hizo ni investment.
Kwa hiyo unaungana na mimi. Kama nina shida na 300 japokuwa niliomba laki ile.
Yani, siwezi ila kwenye kuchukua na 500 huko umeenda mbali sana.
Kwenye 500.
Kwenye ile 300,000 sitakata. Yaani shida yangu mimi nilionayo ndio hiyo nitakayo.
Yaani wewe ulimuomba laki, achana shida yako, ulimuomba laki. Kwa hiyo kwenye ile laki unachukua laki, alafu
Nitakata laki.
Unachukua 100.
400,000 namrudishia.
400,000 unamrudishia.
Lakini kumbuka hapo pia swali linasema akakushusha kutoka kwenye 100 ukaomba 50.
Akakushusha mpaka 50.
Sasa lengo langu la kwanza ilikuwa ni nini? Kupata
Ni laki.
Ukaomba 50.
100,000. Ile 50,000 itakanipunguzie tu shida.
Sasa
Lakini shida yangu mama ni 100,000.
Mimi kusema ukweli,
ina maana ukikata pia 100 wakati mlisha agree 50, unarudi kule kule kwangu ambapo mimi ningekata 300.
yaani
Sasa huwa kata 500, huwa kaenda hadi kwenye 500.
mimi pamoja na kwamba my nickname najiita Malaika.
You are the devil inside.
When it comes to mula, when it comes to money.
Nitachukua 500 yote na nitahakikisha nampa mwaka na yeye kwenye kuirudisha hiyo 200,000 yake.
Basi. Bwana.
Yaani ule mwaka aliotumia yeye.
Wewe usije ukanikopa hela kuanzia leo.
Mimi nasikiaga tu.
Na wewe.
Hapana.
No, mimi I'm very faithful. Yaani mimi kama nimewahi kuazima pesa Ray, utathibitisha.
Yaani mimi nikakukopa wewe, inaonekana siku nitakuja kujichanganya.
Kama kuna mtu mimi,
Raymond,
yaani mimi nikukopeshe wewe?
Afu utanipiga kofi.
niliwahi kusikia, sijui labda watu wa Islamic watanisaidia.
Hamna.
Kisasi, wanasema kisasi ni haki.
Ni haki ya.
Una haki ya kuexercise revenge pia.
Of course.
Lakini kama kitu hakijakuumiza sana unaweza ukatolerate ukakipotezea.
Okay.
Kwa hiyo sasa chief, mimi nimefanya haki.
Mimi nitachukua haki yangu shehe.
Mimi sina lawama, nimefanya haki.
Nitachukua haki. Mwenyewe nimefanya haki yangu bana.
Sawa bwana. Sawa, sisi tumemaliza hivi by the way leo. Shukran sana kwa wale kwa pamoja nasi tangu tumeanza mpaka sasa tumefikia tamati. Kikubwa, nenda ka download application ya PMTV kwenye App Store pamoja na Play Store. Tunapatikana hivyo, ukiandika PMTV tu app yetu unaipata. Lakini tembelea pia kwenye website yetu ambayo ni www.pmtv.co.tz. Shukran sana kwa George, Raymond
What up?
pamoja na Gian na Vincent. Wametisha sana.
Of course.
Behind the camera.
Tukutane tena Ijumaa.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.